Sikiliza, wanawapeleka kule mahabusu, shuka kule.
Wakazi saba wa jiji la Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni mbele ya mahakimu watatu tofauti wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka manne yakiwemo ya kusafirisha sukari na mafuta ya kupikia kwa magendo, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10.7. Mashtaka mengine ni kukwepa ushuru chini ya kifungu cha 148E cha sheria ya forodha, kusafirisha mizigo ya magendo, kushindwa kuwasilisha nyaraka za bidhaa za magendo na kukutwa na bidhaa za magendo. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Veneranda Kaseko, mahakimu wakazi Nabwike Mbaba na Ramadhani Rugemalila. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Anderson Lukosi akisaidiana na wakili kutoka TRA Ayuni Chilamula amewataja washtakiwa hao kuwa ni pamoja na wafanyabiashara Mustafa Bakari miaka 30 mkazi wa Kunduchi, Mafundi Mohamedi Nasor miaka 25 na Abdulmajid Heri miaka 17 na dereva Eric Solomon Magwemba miaka 25. Wengine ni dereva Justin Molel miaka 35 pamoja na wavuvi Baraka Mwanjovu miaka 23 na Hamad Hamad maarufu kama Katoto mwenye miaka 23.
Atajifunika mpaka basi.
Mbele ya hakimu Bwikile Mbaba, washtakiwa Nasoro na Kheri Mwana mbele ya hakimu Nabwike Mbaba, washtakiwa Nasoro na Kheri wanadaiwa Februari 11 mwaka huu maeneo ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam walikutwa wakiingiza mifuko 20 ya sukari kwa kutumia njia za magendo bila kulipa kodi na kukwepa ushuru kinyume na sheria. Inadaiwa siku hiyo pia washtakiwa hao walikwepa ushuru kwa kuingiza mifuko 20 ya sukari kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 956 BBF.
Sikiliza, wanawapeleka kule mahabusu, shuka kule.
Pia huku washtakiwa wakiwasilisha nyaraka za bidhaa za magendo pamoja na kukutwa na bidhaa za magendo. Mbele ya hakimu Kaseka, Eric anadaiwa kusafirisha mifuko 20 ya sukari kupitia bandari bubu na kukwepa ushuru. Katika mashtaka manne mbele ya hakimu Rugemalila, washtakiwa Molel, Mwanjovu na Hamad wanadaiwa Februari 11 mwaka huu maeneo ya Mtongani Kunduchi walisafirisha madumu 100 ya mafuta ya kupikia kupitia bandari bubu na kusafirisha na kupelekea ukwepaji wa ushuru wa shilingi milioni 4. Kwa upande wa Bakari anadaiwa kuwa Februari 11 mwaka 2024 maeneo ya Mtongani Kunduchi wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam kinyume na sheria aliingiza madumu 50 ya mafuta ya kupikia kupitia bandari bubu na kusafirisha ukwepaji wa ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 2. Aidha, inadaiwa Bakari akiwa dereva wa gari lenye namba za usajili T 969 T 964 DPJ aina ya Toyota Brevis alisafirisha madumu 50 ya mafuta ya kupikia yaliyotoka nje ya Tanzania.
Atajifunika mpaka basi.
Pia inadaiwa katika tarehe na mahali hapo Bakari alishindwa kuandaa taarifa ya usafirishaji wa madumu 50 ya mafuta ya kupikia huku akijua kuwa bidhaa hizo hazijalipiwa ushuru na kusababisha kukwepa kodi ya shilingi milioni 2. Katika mashtaka ya nne inadaiwa Bakari akiwa msimamizi na dereva wa gari lenye namba za usajili T 964 DPJ aina ya Toyota Brevis kinyume na sheria alikutwa akisafirisha madumu 50 ya mafuta ya kula yaliyokuwa yakitoka nje ya Tanzania huku akifahamu kuwa bidhaa hizo ni za magendo.
Sikiliza, wanawapeleka kule mahabusu, shuka kule.
Washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu kitu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi dhidi ya kesi hizo bado haujakamilika na kesi itatajwa tena Machi 21 mwaka huu. Washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Endelea kufuatilia habari zetu.